Mr. Zomboko, it's not our fault. It's Habiba. Habiba tell us to come in your office. And we know that you say you don't want some people in your office. Sir, please forgive us.
Ndiyo Saa Zomboko, mimi ndo niliwapa hiyo amri ya kufanya hichi kitu. Niliwaambia kwamba twendeni tu, ila kama kuna lawama basi naomba nipewe mimi.
Eh! Eh, bwana! Yaani wewe ndo umethubutu kuvunja utaratibu ambao mimi nimeweka huko ofisini? Eh? Wewe kama nani labda? Wewe ni nani wewe? Yaani hey! Lawama hizi Zomboko. Wananitafutia lawama mimi Zomboko. Jamani! Ase, nyinyi nendeni. Niacheni na huyo. Leo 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 majirani leo. Leo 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 jamani jama leo. Leo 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 jamani jama leo. Asije mtu huku. Leo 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 jamani jama leo. Leo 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 jamani jama leo. Jamani jama leo. Jamani jama leo. Leo leo.
Sawa.
Shika hapo.
Mimi Habiba.
Nini? Kwa hiyo kama Habiba ndo nini labda? Eh? Kwa hiyo kukupa nafasi wewe kama kiongozi hapo shuleni ndio inafanya wewe uvunje mimi masharti yangu ambayo nimeweka. Uvunje mimi sheria yangu. Eti mimi Habiba. Habiba ndo nini labda? Ala, shika hapo. Leo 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 jamani jama leo. Jamani jama leo tawasimulia wenzio. Kamata hapo. Shika, I say. Kamata hapo. Nasema shika mimi, toa mkono usije nikauvunja mimi. Wewe mtoto usinitafutie lawama mimi. Ala! Toa mkono. Kwenda. Shenzi huyu. Huyu kumbe hana nidhamu eh? Nyie mnamuelewa huyu?
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani?
Taratibu basi jamani.
Habiba, mimi nahisi Zomboko ameshatushtukia. Kwa sababu kila nikiunganisha matukio ya walimu wenzangu kuhamishwa shule, nahisi ameshajua plani yetu ni ipi. Naona ameshajua lengo lako na lengo letu juu yake. Kwa sababu kama ingekuwa hajafahamu chochote, hii mitego uliokuwa unamwekea mpaka sasa angekuwa ameshanasa. Lakini inanichanganya sana. Kwa hiyo mimi naona hii kitu tuishie hapa. Kwa sababu tukisema tuendelee nayo alafu mtu ameshatushtukia, utakuwa unajiumiza wewe Habiba. Maana kila siku atakuwa anakuadhibu. Haya mambo atakuwa anajirudia kila siku. Kwa mimi naona hii kazi tuishie hapa tu. Maana tunakoelekea naona hata mie nitahamishwa shule kama walimu wenzangu kilichowakuta. Sasa Habiba, baada ya mimi kuhamishwa shule, unadhani kuna mission yote inaweza kaendelea hapa eh? Na unafahamu wewe nini kitakukuta baada ya mimi kuhamishwa shule?
Hapana. Mimi nachokiona au nachokihisi au tuseme tu Nachojua, inawezekana Zomboko hakuwa ananifikiria kama jinsi mimi ninavyomfikiria baada ya mimi kumwekea mitego yangu. Maana mimi nilivyokuwa nategemea nikimpa zawadi na kumfanyia vitu vingine vingi, moja kwa moja tazama kwenye mtego wangu. Kwa maana yangu ataanza kuona kuwa mimi namtaka kimapenzi, lakini badala yake yeye ameniona tu kama mwanafunzi wake ambaye nimejitolea kumpa vitu, ambaye huwa anamletea zawadi ya nguo na vitu vingine vingi. Kwa hiyo tusiseme hii plani iishie hapa, hii plani iendelee. Mimi sijakata tamaa bado, na hii inayoenda kufanya itakuwa ni plani ya mwisho, na kama hii isipofanikiwa, basi nitaishia hapa, lakini na uhakika hii plani ya mwisho ambayo naenda kuifanya, Zomboko hawezi kuchomoa. Alafu wewe ukisema labda utahamishwa shule, kwani kuhamishwa shule ni wewe kufa? Si utaendelea kuishi tu kama kawaida? Mimi nitaendelea kufanya kazi zako, haijalishi uko wapi, labda tu uwe haupo duniani. Lakini ukihamishwa shule nyingine, bado utaendelea kuwepo, tutaendelea kuwasiliana na tutaendelea na kazi yetu.
Sawa Habiba, lakini wazi kwamba na hiyo plani yako nyingine ikifeli, ujue kama utakuwa na adhabu kubwa zaidi.
Sidhani kama itakuwa hivyo, lakini pia nimeshajizoelea haya, kwa sababu siku zote kwenye mafanikio lazima kuwa kuna changamoto. Mnajua pesa mlioniahidi ni kubwa mno na advance mlionipatia ni nyingi mno. Kwa hiyo lazima na mimi nivumilie hivi vitu ambavyo napitia ili malengo yangu yakamilike na nikamilishe malengo yenu pia. Ni hivyo tu.
Haya Habiba, mimi nakuamini, ila nakuomba ungepumzika tu kisha uje shule, maana kwa sasa bado una maumivu.
Wewe usijali kabisa kuhusu mimi. Pia nakupa hongera na asante kwa kuwa bosi ambao unamjali mwajiriwa wako. Usijali kuhusu mimi, najua nachokifanya. Usijali kabisa, Madam Miwani.
Haya Habiba, kuwa makini, mimi naenda.
Sawa, haina shida, wewe unaweza ukaenda.
Mtego, mtego Zomboko, kawekwa mtegoni, mtego, mtego Zomboko, kawekwa mtegoni.
Mudi, kama unakumbuka nilikwambia nitakupatia kazi nyingine.
Ndiyo, nakumbuka.
Asa hii kazi nataka ufanye namna yoyote ile umchafue Zomboko. Yaani tafuta namna unayojua wewe, mimi sitokupangia. Ili mradi tu umchafue Zomboko. Nia yangu mimi ni ashushe katika hiki cheo. Na kuamini kwa sababu ile kazi ya yule mwalimu wa kwanza ulifanya vizuri sana. Na ndio maana nimerudi tena kwako. Maana nimejua uko vizuri na uko serious na kazi unayoifanya. Ila umakini tu uzidishe hapa Mudi. Kwa sababu huyu Ticha Zomboko namjua vizuri sana. Ni mtu mwenye akili mno. Kwa hiyo jitahidi ili asigundue chochote kinachoendelea. Sijui unanielewa eh? Na hii hapa ni advance. Kama unavyonijua, sina pambamba, sina mambo mengi. Ukimaliza hiyo kazi, nitakumalizia pesa yako.
Ah, sawa, haina shida. Alafu mbona mpa sifa nyingi kivo? Eti ana akili nyingi. Ana akili gani kumshinda Mudi? Au umesahau mimi Mudi mzee wa matukio? Mudi mzee wa madrama. Na idea nyingi za kumchafua huyo mwalimu. Na mbinu nyingi, na kwa akili yake ninavyojua hawezi kushtuka kwa ameingia kwenye mtego. Labda aje kushtuka tayari kashaingia kwenye mtego wangu tayari. Afu na msifu ana akili nyingi. Ana akili yote. Wewe nipatie siku 3, ikizidi sana wiki moja. Hiyo kazi nitakuwa nishaimaliza. Mimi ndo Mudi chuma, Mudi nondo.
Nakuaminia Mudi. Unaweza kaenda darasani.
Mtego, mtego Zomboko kawekwa mtegoni, mtego, mtego Zomboko kawekwa mtegoni, mtego.
Teacher, mimi najua ukweli wote kuhusu ile tukio lilotokea juu yangu mimi na Madam Mary. Kwanza kabisa, Madam hajahusika na chochote. Ile siku mimi ndiye nilikuwa nimemkorofisha kwa kosa nililofanya, Madam akaamua kuniadhibu. Na watu ambao wana mbaya na wewe sio Madam, wakaamua kuikata ile video kule ambapo mimi nilipoanza ukorofi na kuiposti sehemu ambayo Madam ameanza kuniadhibu. Kwa hiyo huo ndio ushahidi wa kile ambacho kimetokea. Mimi ndio nilikuwa chanzo na wala sio Madam kama ilivyoonekana.
Okay. Kwa hiyo unataka kumaanisha kuwa hii ilikuwa ni njama? Kwa hiyo ina maana pia kwenye hii njama na wewe pia ulihusika, kwa sababu na wewe ndio ulishiriki kufanya huu mchezo ha?
Hapana, mimi sikuelewa kilichokuwa kinaendelea. Mimi nilifanya kosa kama wengine wanaofanyaga makosa na Madam akawa ananiadhibu. Nikashangaa kuona video imepostiwa kati tu na huku mwanzo haijapostiwa. Kwa hiyo hichi kitu nikaona ni bora nije nikwambie Second Master ili ujue uhalisia wa hili jambo.
Sasa wewe umejuaje kama hawa watu wana nia mbaya na mimi na sio madam kama ulivyosema?
Okay. Sawa, ipo hivyo. Teacher, hebu sikiliza hii.
Habiba, hii ndo advance yako. Ukimaliza kazi yetu tutakumalizia pesa yako nyingine. Ila cha kuzingatia, ufanye juu chini, Zomboko aingie katika mtego wako. Ukilifanikisha hilo, nitakupatia pesa nyingine ya ziada, ukiachana na hiyo tuliyoahidiana. Na kingine cha mwisho, Habiba, kuwa makini katika hili, kwa sababu hiki tunachokifanya hatakiwi mtu yoyote kukijua.
Huyu ni nani anaongea huyu? Nani? Nataka uniambie kumbe Habiba naye anahusika kwenye hili jambo? Eti
Sasa unafikiri kwa nini Habiba anahusika na hakutenda? Sijafahamu hawa na kina nani wanazungumza hivi. Naweza nikasema Habiba anahusika na jambo linaloendelea japokuwa hakutenda. Habiba alitumwa aje afanye hii kazi kwako, lakini alishindwa, alikataa na aligoma. Unajua kwa nini sasa? Habiba ana mapenzi na wewe, ni anakupenda. Yes, Habiba anakupenda sana.
Hilo mbona nalifahamu, hilo sio geni kwangu. Habiba nafahamu kama ananipenda mimi kama mwalimu wake na amenifanyia vitu vingi vizuri mno, ananiletea zawadi, vitu gani, nalifahamu hilo. Yaani hilo sio geni kwangu mimi.
Hapana, sio kama mwalimu wake. Habiba anakupenda kama mpenzi wake. Ndio maana mpaka leo hajafanya kitu chochote kibaya juu yako, na ndio maana mpaka leo amegoma kabisa kushirikiana nao.
Kwa hiyo ina maana nikimwita Habiba nikambana vizuri, anaweza akanipa ushahidi wa ambao wamehusika na tukio la yule madam na pamoja na kunipa siri au ushahidi ya hawa watu ambao wananichukia mimi.
Hapana, ukimwingia hivyo Habiba ni ngumu sana kuwataja hao ni kina nani. Anaweza kuonekana hata mimi ndio toa ushahidi, ila ipo njia rahisi ya kumfanya Habiba kupatia ukweli wote, details zote bila hata kutumia nguvu.
Nakusikiliza.
Ukubali kuingia kwenye mahusiano na Habiba, lakini hayo mahusiano yasiwe ya ukweli. Wewe umeingia kwenye mahusiano kwa ajili ya kutaka ukweli tu. Unajua ni kwa nini nakwambia uingie kwenye mahusiano? Kwa jinsi Habiba anavyokupenda na ukimkubalia na akathibitisha kuwa unampenda kweli, aro Habiba yupo radhi kufanyia chochote kile na yupo radhi kukwambia chochote kile unachokitaji kwa jinsi anavyoonyesha mapenzi juu yako. Lakini ukifanya hii mbinu, usianze direct kwenda kumhoji Habiba kuhusu hayo mambo yanayoendelea, kwa sababu Habiba anakujua vizuri kuwa wewe ni mgumu wa kuingia kwenye mambo ya mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi. Kwamba anajua kuwa ni mtu wa kupambania haki. Ukiingia naye kwenye mahusiano haraka haraka, alafu kaanza kumhoji, atashtuka. Atajua ni mchezo na unampeleleza. Kwa hiyo kwa ushauri wangu, ukiingia naye kwenye mahusiano, take time kwanza. Onyesha kwamba unampenda kweli, ajue kwamba yes, napendwa na mtu. Alafu baadaye huko ndio uje kumuuliza kwa taratibu. Hapo anaweza kuambia ukweli, maana atakuwa anaamini kuwa anauliza na mtu sahihi.
Sasa kwa nini ni tuanze haya mambo sio kuingia kwenye mahusiano sio nini? Kwa nini nisifanye hivi? Mimi nichukue askari nikambananishe huyo Habiba mpaka aseme ukweli wa kila kitu, yaani apewe kibano, apewe kichapo mpaka atoe ukweli wote. Kwa nini nisifanye hivyo? Hiyo ndio mbinu simple nadhani mimi, kuliko leo kuanza kuhangaika siku kuingia kwenye mahusiano, mambo ya kuleta mambo ya aibu hayo. Mimi nianze kuingia kwenye mahusiano na wanafunzi tena?
Sasa saa polisi hawezi kufanya hivyo. Polisi hawezi kutumia nguvu pale tu ambapo kumzuia mtuhumiwa asitoroke, kumdhibiti ikiwa anapinga kukamatwa kwa nguvu au anakuwa hatari, na kujilinda dhidi ya shambulio. Kwa polisi pia wana sheria zao. Usifikiri tu ghafla uanze kumwadhibu mtu hivi hivi. Sio, unanielewa saa? Labda kama kwa namna nyingine, mimi nakushauri kwa sababu mimi naamini wewe una akili nyingi. Kwa hiyo hebu tumia ujinazi wako, tuangalie swala tunaendana vipi. Wala sitaki kutumia miemko, kwa sababu mimi nakuamini sana wewe teacher. Wewe ni genius. Kwa tufanye kama nilivyokuambia. Lakini pia naona maamuzi yako. Unaweza kuwa ni sawa uchukue ushauri wangu au la. Na hii ndio njia pekee ambayo tukapata ukweli. Na usihofie ukazani labda itakuwa ni vibaya. Lakini sisi, yaani mimi na wewe, tunafanya hivyo kwa sababu ya kutafuta ukweli. Tukishafahamu ukweli, tunaachana na haya mambo. Kwa sababu tutakuwa tumeshapata ushahidi wetu wa kutosha. Kwa hiyo tufanye hivyo teacher. Wewe fikiria, utanipa mimi jibu. Lakini nakusisitizia tu, kama ukishakubali hili jambo, hakikisha kuwa unaonyesha unampenda kweli. Ili asiingiwe na wasiwasi juu ya kukupa taarifa na ushahidi wa hicho ambacho kimetokea juu ya yule madam na ambacho umeandaliwa wewe Saa Zomboko.
Okay. Ngoja tuone tunafanyaje. Mimi nitalifikiria hili alafu nitakupa jibu.
Mtego, mtego Zomboko, kawekwa mtegoni, mtego, mtego Zomboko, kawekwa mtegoni, mtego, mtego Zomboko, kawekwa mtegoni, mtego, mtego Zomboko, kawekwa mtegoni.
Mbona hivyo Habiba? Macho mekundu, shida nini?
Hivi Saa Zomboko, ina maana hivi vitu vyote anavyokufanyia huvioni? Nakuletea zawadi kila siku na vitu vingine vingi tu nakufanyia, hujiongezi?
Sijakuelewa hapo. Mbona mimi waga najiongeza? Ukinipa vitu vyako waga nashukuru, eh? Naona kabisa kwamba unanijali kama mwalimu wako na waga nakwambia asante. Sasa unasema sijiongeze kivipi?
Eti unanijali kama mwalimu wako? Mimi nafanya kama wewe mwalimu wangu? Hmm? Mwalimu wangu mimi naweza nikamletea zawadi ya boxer. Mwalimu wangu naweza kakuletea nguo mpaka nyumbani kwako ambazo nimezinunua mimi, tena na vitu vingine vingi tu ambavyo nimekufanyia. Mbona unashindwa kujiongeza wewe eh? Mbona unashindwa kujiongeza?
Wewe bwana unanichanganya bwana. Mimi sijui unamaanisha nini wewe. Yaani kujiongeza vipi? Mbona vitu vyako waga nashukuru ukinipa, eh?
Nakupenda. Ndio.
Nakupenda Zomboko. Nakupenda, lakini kile ninapojaribu kukuonyesha kuwa nakupenda, unakuwa unajifanya ulioni hilo. Naumia mno. Unaniadhibu mimi, unaniumiza mimi. Hiki kitu huwa kinaniuma mno, kuadhibiwa na mtu ambaye nampenda.
Wewe Habiba, unasemaje wewe? Wewe unanitamkia mimi kuwa unanipenda mimi mwalimu wako? Eh? Eh bwana wewe. Wewe unataka kuvunja sheria wewe? Mimi mwalimu wako unaniambia vitu kama hivyo? Ala!
Kwa hiyo kama ni mwalimu wangu ndo siruhusi kuonyesha hisia zangu kwako? Moyo wangu ndo ushakupenda sasa. Mimi nafanyaje? Mimi nafanyaje? Moyo wangu ndo ushakupenda wewe? Ha? Yaani haijalishi wewe ni mwalimu wangu, mimi ni mwanafunzi wako, sijui vitu gani, mimi ndo nishakupenda, sielewi wala sioni chochote kile. Wewe kuwa mwalimu wangu haiwezi kuzuia mimi kukupenda. Haiwezi Zomboko. Haiwezi. Wewe sema tu, labda ushanikataa, unitaki, niambie tu mimi nitakuelewa. Lakini swala la mimi kuwa mwanafunzi wako na wewe kuwa mwalimu ndo tushindwe kupendana? Hapana. Kwa hiyo mwanafunzi hapendi. Hana moyo yeye, si ndio? Wewe pia mwalimu hupendi? Huna moyo wewe, eh? Vitu vingine huwa unaviangalia. Sio kila kitu lazima ujaje kisheria. Angalia na moyo wa mtu pia. Kuwa na huruma. Kuwa na huruma Zomboko, kuwa na utu. Naumia mno. Kama kweli wewe unajali thamani ya mtu na unasimamia haki, naomba angalie na kwangu pia. Angalia ninavyoumia juu yako. Wewe ni mtu wa aina gani? Mbona unakuwa mnyama? Mimi nachoamini, labda uniambie tu kuwa umenikataa na unitaki. Ila swala la kuniambia eti kisa mimi mwanafunzi wako na wewe ni mwalimu ndio liweze kuzuia mahusiano yetu, hicho kitu mimi siwezi kuamini. Kwa hiyo kama unitaki, sawa, asante. Nitajitahidi kuusaulisha moyo wangu kuhusu kukupenda wewe. Najua itakuwa ni ngumu, ila hamna namna na ushakataa. Mimi naenda.
Habiba. Njoo.
Mtego, mtego Zomboko, kawekwa mtegoni, mtego, mtego Zomboko, kawekwa mtegoni, mtego, mtego.